Waislamu duniani kote wakiwa wanaendelea na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wananchi wa jimbo la Shauri Moyo wamepewa sadaka ya fedha taslim na mwakilishi wa jimbo hilo. Sadaka hiyo iliyotolewa na Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, mwakilishi wa wananchi wa jimbo hilo kupitia tiketi ya CCM, ametoa sadaka hiyo ya fedha taslim kwa shehia 16 sawa na mayatima 541 kwa kuwapa kila mmoja Tanzania shilingi 25,000 taslim, ambapo jumla ya shilingi milioni 13,525,000 zilitumika kuwapa mayatima hao huko kwenye ukumbi wa skuli ya maandalizi Saateni ndani ya jiji la Zanzibar. Mheshimiwa Hamza amesema ameamua kuwapa sadaka hiyo kila mwaka kwa lengo la kuwafariji ili na wao waweze kuwa na furaha zaidi kama watoto wengine.
Tunawafanya na wao wawe na furaha. Unajua 25,000 sio kitu ambacho kikubwa kitamfanya abadilike, lakini walau ile roho na mimi nimepata, japo pengine alikuwa akishakosa kiatu, 25,000 akaenda akipata kiatu, alhamdulillah.
Pia ametumia fursa hiyo kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuwahimiza viongozi na taasisi mbalimbali kuisaidia jamii inayowazunguka ili iwe sehemu ya kuwatatulia baadhi ya changamoto zinazowakabili.
Kumpongeza Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa sababu moja katika wasia wake ametuomba kila mwenye uwezo tuangalie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na sikukuu tuweze kuwasaidia maskini.
Mheshimiwa Hamza akawashukuru wananchi wote wa jimbo lake kwa umoja na mashirikiano yao mazuri wanayoendelea kuyatoa ndani ya uongozi wake, pamoja na kuwataka Wazanzibari wote kusherehekea kwa amani na utulivu sikukuu ya Eid al-Fitri zikiwa zimebaki siku chache kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mimi nashukuru sana kwa mashirikiano wananchi wangu, kwa mshikamano ambao wanaendelea kutupa viongozi wao. Kwa hiyo kitu ambacho nachowaomba wazidishe mshikamano, watupe mashirikiano, lakini sisi ndo kama mnavyotuona tunagaragara na wananchi wetu. Hiyo naomba vile vile tusherehekee kwa amani na utulivu sikukuu yetu.
Nao baadhi ya wananchi na mayatima waliopewa sadaka hiyo wameelezea furaha yao na kumshukuru mwakilishi huyo.
Hili ni jambo kubwa kwa Allah, inshallah na Mola awalipe.
Nafurahi kwa sababu wenzangu akivaa na mimi nitavaa, sitajitenga kama vile wenzangu wanavyojitenga. Mungu ampe maisha marefu na shauri viongozi wetu kwa sababu ndio ahera yao hiyo. Watoe sadaka wote na kutana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nimefurahi kupata sadaka hii. Mungu amjalie heri aliyotoa sadaka hii.